Kwa majina naitwa Augustine Mwaimu Hiza. Mimi ni kiongozi wa Chadema jimbo la Babati mjini kama katibu mwenezi. Pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo nani wilaya ya Babati. Napenda nimepita kwenye kurasa wa ndugu yangu mwenyekiti wangu wa kanda ya Ziwa, anasema
Mwenyekiti wako kanda sio nani?
Ezekia Wenje. Mimi napenda kumweleza Mheshimiwa Ezekia Wenje, yeye kama hawezi siasa akae pembeni. Serious. Kwa sababu hatuwezi kwenda kwa kuweka mikono nyuma. I am very serious. Hatuko tayari kuburuzwa na CCM. Kama yeye yuko tayari kuburuzwa na CCM, aende CCM. Aende.
Ni maneno mazito hayo.
Kweli kabisa, serious.
Nyie mnahitaji wanachama, kwa nini?
Hata kama tunahitaji, hatuhitaji wanachama waliooza. Wewe tunafika mahali tunaburuzwa. Tunafika mahali tunauawa. Wewe ulikimbia ukaenda Canada. Ukaenda nje Marekani. Ulikwenda Marekani ulikimbia nini? Leo umerudi unataka kuungana na CCM? Si uende?
Umeona kitu gani sasa kwenye ukurasa wake?
Hapana, hawezi kumwataki mwenyekiti wake wa taifa. Chama sio cha Wenje, wala chama sio cha Mbowe, wala chama sio kama cha Tundu Lissu. Chama kina wanachama. Kuna mambo ya chama yanaongelewa ndani ya chama, sio kwenye mitandao ya kijamii. Unatuonyesha nini? Umetumwa?
Lakini ni maneno mazito kwa kweli.
Kama katumwa aseme.
Atakuwa ametumwa na nani?
Na CCM kama unatumika upande pili useme tu Wenje. Kwani kuna shida gani?
Basi hawezi kutumwa na CCM bana, ni mpinzani.
Upinzani maana yake nini? Sio kila kitu unapinga. Mpinzani ni mtu ambaye anakwenda kwa uweledi na anachokizungumza anakisimamia. Tundu Antipas Lissu anasimamia haki ya Watanzania.
Na kitendo hichi cha Wenje kumuita dikteta kimekuumizaje yani?
Anaona kana kwamba vile yeye anakiburuza chama. Sio dikteta. Sio dikteta. Yeye sio dikteta na haja kiburuza chama. Akae akijua kwamba haja kiburuza chama.
Anachozungumza Wenje anasema kuna maamuzi ambayo Lissu anayatoa moja kwa moja, yani bila kushirikisha kama ilivyokuwa kwa Mbowe.
Maamuzi anataka kuua mtu. Bwana anataka kuua mtu yule. Kukosoa ni kosa. CCM haitaki kukosolewa. Wenje nakuomba ndugu yangu. Na nakwambia Wenje, ninakuomba. Achana na masuala ya kumpandia kichwani mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa. Acha kabisa. Tunaomuunga mkono ni wengi sana. Na ndicho tunachokitaka sisi kiwe. Sasa kama wewe ni mwoga, nenda kakae kaburini ndugu yangu.
Lakini kwa nini haya yanatokea wakati huu wa Lissu? Tumemsikia yule pia nani Mchome.
Ninahisi Wenje ni mfanya biashara. Ninahisi Wenje ni mfanya biashara. Kwa hiyo anaogopa kublokiwa biashara zake. Na achana na siasa, akafanya biashara zake huko.
Hata Mbowe alikuwa ni mfanyabiashara na alisema kwamba,
Si ndio maana alidelay. Kwani maana kudelay nini? Si kulinda mali zake. Kwani marehemu Lowassa hakudelay kulinda jengo lake la ubunge lisivunjwe? Kwani hatujui?
lakini kikubwa zaidi kwa Wenje yani ni kwamba kuna namna zingine kwamba Lissu anaweza akatafuta namna ya maridhiano kuliko
Tutafute maridhiano mzee. Sisi hatuna maridhiano. Maridhiano ni katiba na tume huru. Hatuna maridhiano zaidi ya katiba na tume huru. Anataka maridhiano alete katiba, anataka maridhiano alete tume huru. Sio tunafanya maridhiano kwenye makaratasi. Yanatusaidia nini?
na sasa kama mwanachama wenu huyu akikengeuka, kuna utaratibu wowote kwenye chama?
Unajua nikueleze, kuna pia hekima ya kimungu lazima itumike. Sawa? Mtu anaweza kuona unachokifanya sio sahihi, lakini baadaye akaja akakuunga mkono kwamba unachokifanya ni sahihi. Kwa hiyo ukimhukumu mapema Utakuwa hujamtendea haki. Tungoja tumvumilie kidogo, lakini tutampelekea moto tu. Ninamwomba asimwataki mwenyekiti wetu wa taifa, asimwataki kabisa, awe mvumilivu. Sisi tunakokwenda nako tunakujua, awe mvumilivu. Mimi niko bega kwa bega na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, niko bega kwa bega na Mheshimiwa John Heche, niko bega kwa bega na Mheshimiwa Godbless Lema. Mzee hapa ni mwendo mdundo, pamoja na mwenyekiti wa Pwani, mkoa wa Pwani, yule ambaye alichaguliwa yuko magereza. Ile ni nondo, sio Wenje. Wenje una kakimbia vita. Kwani Tundu Lissu alikimbia vita? Tundu Lissu aliondoka kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Sawa, yeye alikimbia mapema na ni kawaida yake. Na yeye anafanya biashara. Sasa kufanya kwake biashara asituharibie chama cha Chadema. Kufanya kwake biashara asituharibie chama cha Chadema. Aendelee kufanya biashara zake, tumemruhusu.